Na mimi nikiri kwamba hata kama baadhi ya watu niliwasikia wanasema sisi hatutaki utawala, hatutaki namna hii, lakini sasa unaweza tukajiuliza kwamba hata kama utawala utasema hautaki, then tukasema okay sawa, mnataka nini? Bado tena tunaweza tukaleta mgogoro mwingine wa kikatiba, kwa sababu tunachokiangalia hapa ni katiba. Kila kundi lina watu, ila kikubwa tu katika taifa letu ni kila kundi kulisikiliza. CCM ni kundi, Chadema ni kundi, ACT ni kundi, CUF ni kundi, Wakatoliki ni kundi, Walutheran ni kundi, Waanglican ni kundi. Kwa humo ndani tumejaa makundi mbalimbali, na kwamba kila kundi lazima lipate nafasi ya kutoa mawazo na kusikilizwa. Tutakapokwenda kwa mfumo huo, na ambao tayari kama umeona pia hata Mheshimiwa Rais amekwisha weka huo utaratibu na kuwasisitiza mawaziri kuweka utaratibu mzuri katika nchi yetu kusikiliza makundi. Na sisi pia tunapata maelekezo na kushauriana na waheshimiwa mawaziri kuendelea tena kusikiliza makundi haya ya hapa chini. Nihitimishe tu kwamba Dar es Salaam ndio jiji la kibiashara, ni jiji ambalo limeshika uchumi na utajiri wa taifa letu. Kila mmoja hili jambo aliangalie vizuri, kwa sababu kuzorota kwa maisha ya wana Dar es Salaam ni kudhoofisha uchumi wa taifa letu kwa ujumla wake. Hatuwezi kushusha mizigo kutoka bandarini kwa utulivu pakichafuka na kuipeleka mikoani. Hatuwezi kukaribisha wageni kutoka nchi zisizo na bandari kuweza kushusha kupakia mizigo kwenda kwenye mataifa yao. Dar es Salaam ikiparalyze, uchumi wa Kongo una paralyze, uchumi wa Zambia una paralyze, uchumi wa Malawi una paralyze, na uchumi wa mataifa yote yanayotegemea taifa la Tanzania yana paralyze. Kwa hiyo tuendelee kuilinda taifa letu kwa mustakabali wa maisha yetu na kizazi kijacho.